Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim, ni mchaka mchaka wa asubuhi. Asubuhi kuna mambo mengi, na hasa hapa katika televisheni yetu ya UTV tunakuwa na mambo mengi sana. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha wewe mtazamaji wetu tunafikia malengo yako. Na kwa hivi sasa nimejiunga na mwenzangu Sofia Kilumanga baada ya kumaliza habari, na sasa tuko katika kuhakikisha tunakupitisha katika magazeti ambayo yametufikia asubuhi. Habari za asubuhi Sofia.
Salama jamani, za kwako?
Leo Ijumaa imekuwa nzuri sana kwetu kwa pamoja.
Sijui kwako ila kwangu alhamdulillah.
Imekuwa vyema. Mimi nimeamka niko imara, misuli imechangamka, niko tayari kabisa katika kuhakikisha kabisa watazamaji wetu tunawaletea yale ambayo wanahitaji kwa asubuhi hii.
Kabisa kabisa.
Ingawa tuna majonzi, lakini tuna hakika kwamba tunapita katika wakati mgumu, tutafikia kule ambapo tunapopataka. Mungu akitia hera.
Majonzi ya nini?
Mungu akitia heri.
Majonzi ya nini?
Jana tumefungwa
Sasa unakuwa na majonzi?
3-2, lakini yote kwa yote tunasema kwamba mpira mzuri sana.
Mpira tuliopiga uliuona kuona? Sasa una majonzi ya nini?
Yote kwa yote kwamba tunasema tunapita katika kupita, tutafikia malengo ambayo tunayakusudia.
Inshallah, inshallah.
Ipo siku ambapo tutasema Tanzania iko tayari kuingia katika fainali za kombe za dunia na kombe za dunia na kuchuana na nchi yoyote duniani, aidha ikawa Brazil, Ufaransa.
Ndiko tunakoelekea. Mungu anasikia dua lako.
Asante sana. Mkononi na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Mwananchi Ijumaa Juni 28 mwaka 2019, hali kadhalika na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Mimi na gazeti Nipashe na pia na magazeti ya michezo Mwanaspoti pamoja na Champion.
Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa hapa ni hakuna kifungo jela, sheria ya takwimu, kifungu cha 37(4) kinachotoa adhabu kwa mtu atakayetoa taarifa za kitakwimu bila kupata kibali cha Ofisi ya Taifa ya Takwimu kimefutwa. Jinsi sheria mpya itakavyobana kampuni na NGO. Apambana na majambazi kwa dakika 15, awapora bunduki. Mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi akiwasilisha bungeni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2019 jijini Dodoma. Kilichojificha nyuma ya nywele bandia. Jagwa kizimbani arudishwa rumande. Wapinzani msitegemee huruma kwenye uchaguzi, Profesa Kitila. Mkurugenzi UBA asifu uwekezaji umeme Rufiji. Mawaidha Ijumaa, kuwatendea wema wazazi wawili ni wajibu usioepukika. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Nyota ligi kuu bara watikisa AFCON mataifa ya Afrika. Makambo kurejea Yanga Sport Club kivingine. Hilo ni gazeti la Mwananchi, na muonekano wa gazeti la Mwananchi ni huu hapa, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho muonekano wa gazeti hili ni huu hapa.
Naam, gazeti Nipashe Ijumaa leo limeandika waliopenyeza majina JKT sasa kikaangoni. Ni wale walioshawishi ndugu zao waingizwe, wamo vigogo kadhaa, JWTZ ya hapa kuanika. Habari hii iko katika ukurasa wa pili, na katika habari picha akionekana msemaji wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ Luteni Kanali Gaudensia Ilonda akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu kurudiwa upya uhakiki wa kuandikisha vijana kujiunga na jeshi la kujenga taifa JKT, na kulia kwake ni Kapteni Petro Ng'umbi. Wabunge watofautiana mabadiliko sheria NGO, ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Na bunge lafuta adhabu sheria ya takwimu, ukurasa wa pili. Biteko acharuka wizi wa madini, ukurasa wa tatu. Na daktari bingwa wa moyo afariki dunia. Huyu ni daktari bingwa ambaye pia ni mwenyekiti wa hospitali ya Regency ya Upanga jijini Dar es Salaam, Dr. Rajni Kanabar amefariki dunia. Na ujangili wa tembo umeshuka, tabu ya hamia mitaa mipakani, ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii umeandika hivyo. Tuende kwenye ukurasa wa michezo ambapo leo limeandika Simba yazidi kunoga, upana wa kikosi sasa kupiku cha msimu uliomalizika, yafunguka kushusha majembe zaidi na sababu Kotei kuondoka. Na Okwi kocha sasa hesabu kwa Misri, Zaha itaka Arsenal, Auba Torreira sokoni. Ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Na KMC yaangukia kwa TP Mazembe Kagame Cup, ukurasa wa 31. Hili gazeti la Nipashe muonekano wake uko hivyo, ukurasa wa juu na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo.
Nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na habari kubwa hapa ni JWTZ yatoa kauli nzito vijana wanaojiunga na jeshi, viongozi waliopenyeza ndugu madaktari kitanzini, NIDA TAKUKURU NECTA kufanya uhakiki upya. Asimulia mumewe alivyotekwa mbele yake, vifungu vilivyolalamikiwa sheria ya takwimu vyabadilishwa. Mbunge Jagua kwa Kenya asota rumande. Mkurugenzi wa habari wa Jeshi la Wananchi Tanzania Luteni Kanali Gervas Ilonda akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana. Kushoto ni Meja Bryson Paul. Serikali kudhibiti madereva kufukuzwa ovyo, Run arudia bao la mwaka 2014. Ukurasa wa mwisho, Samatta ala kiapo Misri, mawakala wapigana vikumbo kwa Okwi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la michezo Mwanaspoti leo limeandika live kutoka Misri, bosi Yanga asainisha silaha nne, ndio funga kazi Gadiel Bala. Na anang'oka hapa katika habari picha akionekana Paul Pogba. Stars Kenya hainaga ushemeji, Stars 2 Kenya 3. Na Simba yamalizana na winga Mkenya Fasta. Okwi awapa mtihani Simba. Amenukuliwa akisema sijajua msimu ujao nitakuwa nachezea timu gani, lakini kwa sasa kila kitu kiko wazi, niko AFCON kwanza. Na anatengeneza kikosi hatari kwa ligi kuu na kimataifa. Amenukuliwa akizungumza kocha. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti nasema Dildan Manchester wa mnasa rasmi Wan Bissaka. Ukurasa wa 7 una habari hii. Hili ni gazeti Mwanaspoti na huu ndio muonekano wake katika ukurasa wa mbele, na huu ndio muonekano katika ukurasa wa nyuma.
Nimalizie na gazeti la Bingwa Unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni Okwi amtoa Mo Dewji ofisini, ni baada ya kung'ara AFCON. Magori akiri kazi ipo Misri. Nyonzi maaga rasmi Simba, usajili mpya Yanga wa Mkuna Tambwe. Madrid hawana mpango tena na Pogba. Yanga ya iwahi Simba, Zahera vigogo Jangwani wavamia kambi AFCON 2019. Kahata aingia mtegoni, Mwalala ahusishwa. Olunga mwiba mchungu kwa Taifa Star. Salah mkiingia kifua aliyefukuzwa kambini. Kagere Simba nileteeni huyu ni wape raha. Kurasa wa mwisho da kutangulia si kufika. Olunga mwiba mchungu kwa Taifa Star. Salah amkingia kifua aliyefukuzwa kambini. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili muonekano wake ni huu hapa.
Nami nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, pia gazeti la Championi Ijumaa leo limeandika da Stars ndio hivyo bana, 3-2, Taifa Stars 2 na Harambee Stars 3. Yanga hii mjipange mapema, mastaa wote kupelekwa China kuweka kambi. Zahera arudishwa Bongo, aandaliwa mkataba mnono. Kigogo Simba afunguka hatma ya Okwi Juko. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion unasema da Stars ndo hivyo bana. Na beki mpya Man United aweka rekodi Premier. Sarri amenukuliwa akisema anavuta sigara 60 kwa siku. Hili ni gazeti la Championi na muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele uko hivyo, na ukurasa wa nyuma Ijumaa ya leo hivyo ndivyo likionekana. Jamani,
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi Ijumaa Juni 28 mwaka 2019, na nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
mimi nilikuwa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na Mwanaspoti katika michezo pamoja na gazeti Champion.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti na tunajiandaa kwa ajili ya mada ya siku baada ya kumwaga mwenzangu Sofia Kilumanga, na kisha baadaye atarudi katika mchaka mchaka wa kukufurahisha katika burudani ya leo Ijumaa.
Mada ya leo nasemaje?
Mada leo tunaangazia soko la hisa, na hasa ni pale katika kuvutia wawekezaji, kuwawezesha Watu wenye mitaji midogo ya kati, watu kutoka DSE, soko la hisa, wamekuja na mfumo maalum, mpango maalum katika kuwawezesha wawekezaji na hasa katika kukuza mitaji yao.
Okay. Sawa sawa.
Wewe unawekeza wapi?
Mitaji yao.
Unafuga kuku wewe?
Jamani, jamani. Nani? Lakini wa nyumbani tu. Kufuga nafuga kila nyumbani.
Akina mama wengi wanafuga kuku siku hizi wa nyumbani kwa ajili ya kitoweo.
Lakini wa nyumbani tu. Kisikia Jamali mkipiga simu bwana anakuja na familia kusalimia, naambia haya pita kamata hiyo.
Kuku
Ila inshallah taelekea.
utakuza mtaji wako nawe baadaye.
Kufuga it's fun, sijui. Mimi naona kufuga it's fun.
Ni taaluma hiyo, sio watu unaingia katika mkumbo tu kama wengine kwamba ameshikia papai zinalipa basi na
Unawekeza hela zako. Alafu mwisho wa siku papai zinaliwa na ndege.
kuna utaratibu lazima ufanye masoko, utafiti wa masoko.
Exactly.
Soko liko wapi, unauzaje, je nikiuza hivi
Alafu watu tunakimbilia kwenye soko haraka haraka. Kwanza zimechipua. Tunaijua sayansi ya kilimo. Si lazima exact.
Lazima kwanza ujue kwanza upime udongo wako kwanza.
Kwa tunaanza pale shambani. Alafu soko litakuja tu. Exactly.
Udongo wako una namna gani ya kuzalisha mazao yenye rutuba unafaa au ufai, usije ukajiingiza mkenge mkenge.
Udongo huu unafaa vitu hivi. Ehe. Sasa wewe tena unawekeza hela zako, watu wanakuambia bwana karibu nini, madalali wengi, mwisho wa siku. Lakini it's fun, ni vitu ambavyo very fun.
Yes.
Mimi nakwambia ukiwa na ample time, kwa mfano uko likizo hivi au una muda, kwa mfano ukiwa unapenda kitu lazima ukipatie muda wake. Yako kufuga kilimo it's very fun. Ukiwa ukijitengenezea ratiba yako fresh, kitu fulani amazing sana.
So far ni taaluma hiyo.
Si ndio nakwambia amazing yani.
Haya mtazamaji, Sofia Kilumanga akitupa maneno ya hapa na pale, lengo ni kuhakikisha basi wewe mtazamaji unajifunza mengi kutoka hapa UTV, na hasa kwa wakati huu wa asubuhi asubuhi tuko katika mchaka mchaka wa kufahamu mambo mengi.
Amazing.
Mimi ni Jamali Hashim, tupate mapumziko mafupi niweze na mimi kupata basi kikombe walau hata cha maji, na kisha nitarejea katika mchaka mchaka wa asubuhi na itakuwa ni wasaa wa mada.